Sana sana.
Naona furaha inaendelea.
Furaha inaendelea, tunamshukuru Mungu. Alafu uzuri tumerudi kwenye taizi, wachezaji wanateleza kama kambale, balaa tupu bwana. Unaona pasi zinapigwa zinaondoka, alafu kwenye pichi hii tutafanya makubwa wallahi.
Kwa mara ya kwanza mnarejea katika uwanja wenu huu wa KMC, mnyama Simba anaondoka na mabao 4. Ni furaha kiasi gani?
Unajua tuna timu, quality ya timu yetu ni kubwa sana sana. Sasa ukimpata kwenye uwanja kama huu, kila mchezaji ana confidence ile ya kupambana. Anaweza kupiga chenga, unajua tofauti na unapocheza pichi nyingine. Umeona hii pichi nzuri sana kucheza. Tulikimbia hapo mwanzo, tuliondoka, tuliona tunafatwa fatwa, lakini tumerudi sasa kuja kupambana nao na tutapambana nao kweli mpaka tuhakikishe wakimbie. Naona kuna baadhi ya mashabiki wengine wa ndugu zetu wanasema tumekuja uwanjani kwao, yaani kana kwamba sisi hatujawahi. Sasa sijui dirisha dogo, alafu amuwaulizi bwana we, kwani dirisha dogo? Nimewasikia wanasema wametufuata hivi na hivi. Wao walikuwa huko Chamazi, baada ya kukutwa na kamera wameziviva mabomba ya sindano wanayochomana, wakaja hapa kama mnakumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hapa tumerudi tena nyumbani. Sio kwamba hapa tumekwenda sijui kumwiga, tumerudi nyumbani, mnyama kaendea nyumbani.
Mnyama karejea nyumbani.
Unajua kipindi hiki tunasema sijui masika nini, mvua zinanyesha, pichi kule ulikuwa unaona kuna sehemu zingine maji yanakaa baadhi. Kwa hiyo unawaona wachezaji kila anayotaka kupiga chenga hivi inakataa, hivi ufundi unakataa.
Kajami mapema.
Tukasema haya mambo anayofanya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, tutamfaidi zaidi akiwepo pale, kwa sababu pichi inachezeka vizuri.
Wapo wanasema mmepiga bomu Monchwali leo Mzaramo.
Wenzetu waligarauka nao mpaka magharibi, ikawa kwa taabu kama mnakumbuka. Walihangaika nao mpaka magharibi. Sisi sasa tumerudi hapa. Hapa sasa ndo za watu kuchukua nyingi nyingi hapa. Wao si walicheza juzi na kama hawa Monchwali, je na KMC tusemaje, ambayo wako tayari kwenye mwanaandani unatakiwa kufukia mchanga. Tayari kashaingia mwanaandani. Walikuja hapa yatima, fukara, wamezulumiwa, wameumia kuanzia wanayanga wenyewe mpaka sisi tumeumia. Uwezi kwamba mtu anajinasua kutoka kule alipo anakwenda sasa aende juu akapambane, at least akacheze playoff. Unakwenda unamdhulumu yule refa wa aina gani? Anaitwa nani yule refa? Hafai kuchezesha haya mashindano kabisa, yule mshika kibendera na yule mwamuzi, kwa sababu alikuwa pale pale, alafu mbili, lakini ile moja ile ndo zaidi, alafu anayocheza huyo huyo mmoja alokuwa anamchezea nani, Ukibu Dennis, ambayo kina nani wana nani.
Sawa Mzaramo. Sawa, tubezi leo kwanza. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. E bana, huyu Chama kweli?
Huyu ukimuomba, ukiwa unamtaja kwanza samani, unatakiwa unapiga na saluti kidogo au unashika masikio ile hivi.
Wanamtaja Chama.
Ukimtaja mwamba wa Lusaka Chama, unatakiwa upige hivi au unapiga saluti.
Kumbe.
Kwa sababu utakuwa unamkosea heshima. Mwamba wa Lusaka atakomba zawadi zote, chumba chake kinatakiwa kiwe kikubwa, atakomba zawadi zote.
Sawa.
Msemaji wa Ngogwe kasema kwamba hakuna mchezaji mzuri anayofanya makubwa kama Chama. Sasa we nani kashindwa kushikilia bomba, kamtaja au amkusikia?
Tumesikia, tumeona.
Kasema hakuna mchezaji mwenye quality kubwa na anapambana, uwe shabiki wa nani, Mtibwa, uwe wa Tumbili, uwe wa nani, lakini Chama utamtaja utake usitake.
Uwe shabiki wa Mtibwa, wa Yanga.
Umeona? Ndio maana ndugu yangu Pasi Milioni anasema huyu Chama kama mfano unagonjwa linakusumbua, ukichukua glasi yako ukinywa unamtaja Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama mara tatu, alafu ukinywa lile gonjwa linaisha.
Unapona.
Kwa imani.
Unanuia hapo.
Kwa imani si ndio tunapona kwa imani? Lakini ukifanya vile na ile imani inakuwa ya kweli, Chama anafanya makubwa. Hakuna atakachobakisha kwenye zawadi za NBC, CRDB, Federation, zote atachukua. Unajua kaanza na Ngogwe kabeba, tukacheza na nani huyu wa mwisho hapo kabeba, JKT kabeba, na leo kabeba, hizi tatu mfululizo zote. Umeona kabeba yeye, na kule Zanzibar kabeba yeye. Au hakubeba yeye vile?
Alichukua.
Alichukua Selemani Mwalimu kama na.
Alichukua Selemani Mwalimu Chama.
Alichukua mwalimu.
Mwalimu.
Lakini ilikuwa Chama ndo sababu. Na umeona Chama kabisa akiwakuta wale nyumbu hawapendi wale matukunyungu, akiwakuta lazima afanye jambo ambalo litaenda kuwafanya nyoyo zao sasa kutamka kwa kinywa chao kwamba Chama nani.
Na leo na goli.
Yaani akiwakuta, hii kauli nairudia mara tatu tatu, akiwakuta matukunyungu hawa Ngogwe, anaenda kufanya jambo kubwa na kushawishi mioyo yao wawe kama wamelishwa usembe na kusema ukweli kwamba huyu Chama hafai. Aliyoyafanya Zanzibar walisema akapimwe anatumia madawa. Nyie wote mlisikia au hamkusikia?
Kwa nini Chama atoki?
Chama hawezi kucheza dakika 20, 120 kama vile, haiwezekani.
120.
Wanadau yapimwe la kwanza, akafanya kule la pili. Baada ya kufanya lile akafanya na JKT sawa sawa. Baada ya ile tu juzi sijui jana, msemaji wa Ngogwe wa Yanga, maana nikiwataja Ngogwe wengine wanaweza wasijue Ngogwe nani. Msemaji wa Yanga akaibuka kusema Chama hana mpinzani kwenye hawa, uwe mshabiki wa Mtibwa, uwe wa Yanga, uwe wa nani, Chama hana mpinzani. Chama ndo mchezaji mwenye quality kubwa kuliko yoyote.
Na goli la leo umeliona la kuchoka.
Ina maana kama kalishwa usembe, kwa hiyo ina maana Chama anaenda kudhihirisha wale wote waliokuwa wana makasiriko hawataki kumtaja, kila anachokifanya kwenye pichi, basi we mwenyewe utasema ukweli, kwa sababu uko miongoni mwa kumwabudu Mungu.
Ile
Uongo mwingine hautakiwi, kwa sababu watu watakutia makofi.
MZARAMO, na goli la leo umeliona la kuchopu hivi fulani.
Chama kwenye mambo ya kufunga magoli hayo alianzia na Nkana Red Devils. Si unakumbuka eh?
Of course. Sigino.
Alipiga lile goli lilitambaa dunia mzima. Na Chama ndo mchezaji pekee anayofunga magoli yana trendi dunia nzima. Sio hapa hapa Tanzania tu. Hapa hakuna mchezaji mwingine kama huyo. Chama ndo mchezaji akifunga goli la kiufundi ndo lina trendi dunia nzima. Kwa hiyo magoli ya ufundi kwa Chama ni kitu cha kawaida tu, kama wewe unavyokwenda nyumbani kwako unasema mke wangu nipikie chakula nile, hiyo ni kitu cha kawaida wakati hela umeacha.
MZARAMO, ubingwa bado mna nafasi. Alama 5 ni kama yeye anashinda na wewe unashinda, hapotezi.
Kupoteza itafikia hatua ipo. Au wewe una wasiwasi na jana walivyokuja Costi? Una wasiwasi nao? Ataenda kwenye viwanja vya watu au atakuja watu wenye wanaotaka kitu. Toka Costi jana, kama umeangalia ule mpira, walikuwa wanamiliki lakini goli hawalioni, vipofu.
Kwa atakuja wenye macho.
Walikuwa wanamiliki kote. Wanakuja lakini wakifika kwenye 18, jana alimiliki mpira vizuri, aliwazalilisha pale katikati. Kuna mmoja anaitwa Geoffrey Manyasi, sio?
Mungu wa boli.
Mimi nimeshangaa huyu katoka nchi gani, kumbe kakutana na Mizembwela. Kakutana na Mizembwela. Alikuwa katikati, alikuwa yeye ndo mpira wake, anachukua anaweka hapa hapa.
Bado mna nafasi.
Magoli waliokuwa wanafunga nje wanampima goalkeeper. Goalkeeper goli la kwanza nimemuona kabisa, mikono kaifanya mifupi. Lilikuwa goli la upande wa huku, mikono kaifanya. Kwa hiyo huwezi kuhesabu magoli anafungwa kule anapiga imo.
MZARAMO, mchezo unaofuata mnaenda kule Mashujaa, vipi matumaini?
Sie kila mechi finali, hamna mechi inayokuwa nyepesi. Hata ya leo mnaona tumefunga goli 4, tumepambana. Sio hivi hivi. Kwa hiyo tunajua kabisa Mashujaa ni timu ngumu na tukienda kwao kuna kuaga na ushindani wa kutosha, bonanzi zinakuwa nyingi kwao. Kwa hiyo wala hatuna shida, tumejipanga kwenda kupambana kuhakikisha tunachukua pointi 3. Kwa hiyo Mungu akijalia tutakwenda kupambana nao.
Shukrani sana.
Haya, pamoja mkaribie, lakini Kigoma. Sijui mtakuja kama na uso wa kima au mwewe, muje bwana.
Asante. Tutakuja.
Asante sana.